Tuliona matatizo mengi mengi yamejitokeza, kubwa likiwa la mawakala kuzuia kupata takwimu za uandikishwaji, lakini vile vile tumeshuhudia watu wengi hasa mawakala baadhi ya maeneo wakipigwa, lakini tumeona wanafunzi ambao wako chini ya miaka 18, kwa sababu katiba yetu inasema mpiga kura lazima awe na miaka 18 na kuendelea. Lakini tumeshuhudia na nyinyi waandishi wa habari mmeona maeneo mbalimbali klipu zikisambazwa zikionyesha wanafunzi wakishangaa wameandikwa. Lakini tumeona matukio ya ajabu kwamba kuna watu ambao wamefariki. Kuna mtu mmoja kule Tarime anaonyesha mke wake amepotea toka mwaka 2020, lakini jina lake limekutwa ameandikwa. Kwa hiyo hata wanakijiji wa majirani wamekuwa wakishangaa. Kwa hiyo tumekuwa tukipiga kelele kwamba tuna tatizo kubwa sana kwenye uandikishwaji. Kwa hivyo kuna yale pia mengine yamejitokeza, vituo vya kuandikishiwa vilikuwa vimewekwa majumbani mwa viongozi wa CCM, lakini pia kwenye ofisi za CCM, jambo ambalo ni kinyume kabisa na kanuni ambazo zimetolewa ambazo tunazo hapa. Kwa hivyo nisiongee mengi kwa sababu msemaji ni mmoja. Naomba sasa kwa heshima kabisa nikukaribishe Mheshimiwa Baba Askofu Mwana Mapinduzi ambaye naye ni msemaji katika wizara yetu ya TAMISEMI. Karibu sana ili uweze ukaongea na waandishi hawa. Karibu sana mheshimiwa.